Karibu mpendwa mtazamaji wa SAVP Online TV. Uko na mimi Ndeke, msimuliaji wako katika kipindi chetu cha Unknown Facts. Leo uko na mimi na nitakupeleka ili upate kujua zaidi ambao ulikuwa huyafahamu pengine kuhusu kiumbe nyuki. Nyuki ni kiumbe mzuri lakini ni hatari kidogo. Anatengeneza asali ambao wengi tunaipenda sana. Na kwa siku ya leo nitaongelea zaidi tabia za kiumbe huyu nyuki. Kwanza nianze, nyuki wapo katika makundi makuu matatu. Kama ilivyo viumbe wengine, huwa kuna upande wa kiume na upande wa kike, lakini kwa nyuki kuna upande wa tatu ambao ni upande nitakao kueleza. Kuna nyuki aina ya jike na kuna nyuki aina ya dume, na upande wa tatu ni nyuki vibarua. Lakini nyuki hawa vibarua ni nyuki ambao ni wa kike, ila wenyewe wanaumbwa wakiwa kwa ajili ya kazi tu, hawawezi kuzaliana. Ningependa nianze na nyuki jike. Nyuki jike ni nyuki mwenye majukumu makubwa sana na ndiyo kiongozi wa kundi zima la nyuki katika makundi hayo yote matatu. Na nyuki huyu jike yeye huitwa malkia, ambapo hulelewa kama malkia. That's why tumemuita malkia au anapendelea kuitwa malkia. Nyuki jike huzaliwa na kuishi kwa muda wa miaka 2 mpaka 6, ambapo yeye kuanzia yai hutumikiwa mpaka muda huo wa miaka 6 anapozeeka na kufikia mwisho wa uhai wake. Nyuki jike ni nyuki ambaye huwa ana umbo kubwa zaidi kuliko nyuki wote katika haya makundi matatu, na nyuki jike ndio ambaye hugawa mgawanyiko wa kazi, ambaye pia anashughulika na kuwasiliana na vibarua wote, na yeye ndiye anayeongoza misafara yote ya nyuki, na pasipo yeye nyuki hufa mapema au vibarua wote hupotea. Je, ni kwa jinsi gani nyuki huyu jike anaweza kuongoza kundi lote la nyuki? Nyuki huyu jike hutumia kemikali kwa ajili ya kuwasiliana. Kemikali hiyo huitwa pheromones. Ni kemikali ambayo huitoa na nyuki wa vibarua wakisikia harufu yake wanaweza kujua kwa kiwango hiki cha kemikali hiyo kilichotolewa na malkia kinawaelekeza kitu gani, na wao hufuata na hutii bila kubisha. Niongelee sasa kundi la vibarua. Nyuki hawa vibarua wao, kama nilivyosema, ni nyuki jike, lakini wenyewe huumbwa wakiwa tasa, ambako wenyewe kazi yao kubwa ni kumtumikia malkia na kutengeneza chakula, kulinda mayai pamoja na kuwalea watoto na kuwapatia chakula wakiwa bado wadogo. Ambako vibarua hawa wao huishi kwa siku 36, na kwa kundi moja la nyuki vibarua hufika mpaka idadi ya nyuki 60,000. Unaweza ona ni nyuki wengi zaidi, ni kama jeshi. Ni maajabu yapi Mungu amewapatia viumbe hawa. Lakini je, nyuki hawa vibarua wao, je, wanaweza kufanyaje kazi ya kutengeneza asali? Maana wao ndio vibarua. Nyuki hawa wao huchukua mahitaji ya kutengeneza asali kutoka katika maua na vyanzo vya maji. Maua huwa yana upande ambao unaitwa chavua. Upande huo wa chavua ndio upande ambao una ungaunga unaotumika kutengenezea asali. Upande mwingine ni upande wenye usukari, utamu utamu. Nadhani watu wengi tunajua ladha ya asali. Asali huwa ni tamu kwa kweli. Sasa je, utamu huo unatoka wapi? Utamu huu ni wa asili ambao umeumbwa na Mungu, na nyuki huutoa katika maua katika upande ambao Inaitwa mochi kwa Kiswahili sanifu. Na upande huo katika maua mbalimbali ndio ambao unakuwa na ladha ya usukari. Nyuki hupendelea kuchukua utamu huo na kupeleka katika mizinga yao ili kuweza kutengenezea asali yenye ladha nzuri kabisa na tamu kabisa. Na nyuki hupendelea kuchukua vimiminika vya maji kwa sababu hatuwezi kutengeneza asali bila kupata maji. Kama mtakuwa mmeweza ona na kufuatilia, mnaweza mkaweza kuwakuta nyuki katika maeneo mbalimbali. Natumai mpendwa mtazamaji wa SAVP utakuwa ni shahidi kwamba nyuki huweza kumkuta bombani au pembezoni mwa kisima au chemchemu. Ukajiuliza huwa anafuata nini? Huwa anafuata maji kwa ajili ya kuweza kutengenezea asali ambao wengi tunaipenda na kikweli inatusaidia sana. Sasa nielekee kuelezea nyuki dume. Sasa naomba uketi kwa uzuri kwa sababu hapa ndipo panapokuja kunoga zaidi. Nyuki dume yeye ni nyuki ambaye hutokana na mayai ambayo hayakurutubishwa, ambapo malkia akitaga mayai, kuna mayai mengi sana ambayo mengine hurutubishwa na kutoka vibarua, mengine hayarutubishwi na pekee kabisa hurutubishwa na kutoka malkia. Nyuki dume yeye hutoka katika mayai ambayo hayakurutubishwa, yaani mayai hayo yanakuwa na mzazi mmoja tu ambaye ni malkia peke yake. Nyuki huyu umbile lake huwa ni la saizi ya kati. Nyuki huyu yeye akitoka umbo la malkia kwa ukubwa anafuatia yeye, na mara nyingi huwa ni mweusi, si mwenye rangi nyingi nyingi. Na nyuki huyu yeye hana mshale wa sumu. Unaweza jiuliza inakuwaje, lakini Mungu ndivyo alivyotenda miujiza yake. Ni kwamba nyuki huyu hana mshale wa sumu, ila anakuwa na jinsia ya kiume katika upande ule ule ambao nyuki kibarua huwa na mwiba au mshale wa sumu. Na hivyo basi nyuki huyu dume kazi yake kubwa ni kujamiana na malkia. Hiyo ndo kazi kubwa kuliko zote alizonazo nyuki huyu dume, ambapo nyuki huyu dume uhai wake huishia pale atakapojamiana malkia. Ambapo akijamiana na malkia kinachotokea ni nini basi mpaka uhai wake unaishia hapo? Ni kwamba sehemu yake ya maungo ya kiume hukatika, na hivyo basi huwa mwili wake hauwezi kuendelea kuwa hai baada ya masaa machache tu. Lakini vivyo hivyo katika nyakati za ukame au wakati chakula kinapokuwa hakipatikani kwa wingi, vibarua hawa wa nyuki humtoa nyuki dume nje ya mzinga na kumuacha apambane na hali ya huo ukame, ambapo mara nyingi akitolewa katika mzinga yeye huweza kuishi ndani ya muda mchache na akafariki, kwa sababu ameumbwa kwa kazi kubwa za kuishi ili kumtumikia malkia wakati wa uzazi tu, hivyo hawezi kuishi peke yake. Hiyo ni story kuhusu nyuki kwa undani kidogo. Natumai umeridhika na umeenjoy kipindi hiki, na kuhusu nyuki natumai leo utapata cha kusimulia. Ulikuwa na mimi msimuliaji wako Ndeke katika kipindi hiki cha Unknown Facts kutoka SAVP Online TV. Nakukaribisha sana katika kipindi kijacho. Nitaongelea mada nzuri zaidi ambayo natumai itakufungua ufahamu wako. Kwa heri, tukutane majaliwa.